Isaya, nianze na wewe kwanza, by the way.
Naam.
Kwa ufupi sana kabla sija kutaka ufafanuzi kidogo kutoka katika article niliyosoma Forbes ambayo imeeleza jinsi ambavyo umepitia msoto hadi kufikia hapo ulipo.
Ndio. Ndio. Naam.
Tukufahamu kidogo, umetokea wapi, umesoma wapi na vitu kama hivyo.
Sawa, mimi naitwa Isaya Yunge, ni mzaliwa wa Mwanza, wilaya ya Magu, kijiji moja Nyanguge, kijiji fulani kiko kama unaelekea Musoma. Nimezaliwa pale, nimeishi Magu mjini, nimesoma pale shule moja Nyalikungu, nikahamia nikasoma pale Nyanguge, nikamalizia Mwanza mjini Lake Primary.
Oh.
Kutoka Lake Primary nikaenda nikasoma Olenjolai, shule moja ya kata kule mlimani kule juu.
Okay.
Kutoka Olenjolai nikasoma nikaenda Takwa High School pale Ghana. Takwa
Maeneo yangu ya zamani njia ya kwenda RFA, yeah.
ndio ya.
Okay.
Baadaye ya kutoka Takwa High School nikaenda kusoma IFM hapa Dar es Salaam. Lakini mimi nimezaliwa kwetu familia ambayo of course ni sikubahatika sana kuishi na wazazi wangu sababu walitengana, kwa sijawahi kuishi nao.
Okay.
Kwa nimeishi na baba wa kambo, nimeishi na mama wa kambo, na wazazi wangu wako hivyo wametengana, familia ziko tofauti.
Okay.
Lakini pia mimi niseme tu kwamba japokuwa nimetokea Mwanza, katika maisha yangu yote ya kukua, yani nimekuwa nina hustle, yani since day one, yani ni pambano ya kuishi, kusoma pia, kwa hiyo yeah.
Okay. Okay. So miongoni mwa hivyo hapo hapo, miongoni mwa vitu ambavyo ilikuwa inazungumziwa ambavyo uliongea katika hiyo interview ni kwamba ulikuwa ukichunga pia ng'ombe, mbuzi, nini.
Yeah, so nilikuwa naishi Magu kwa bibi yangu, kwa bibi yangu alikuwa analima sana mpunga.
Yeah.
So mimi naitwa Sawenge Magu, kwa watu wanifahamu kule karibia na Simiyu.
Okay. Okay.
Mtu wa Simiyu yule. So kwa na bibi yangu alikuwa anaishi na, unajua Sukumani tunaishi familia ya watu wengi sana, ndugu ni wengi.
Okay.
Kwa hiyo lazima ufanye kazi ili muweze kula, lazima tulishe, lazima tufanye kazi. Kwa hiyo alikuwa na ng'ombe wengi sana na alikuwa na mashamba mengi sana. Kwa mimi kwa kila siku asubuhi nilikuwa mdogo, kabla sijaanza shule, nilikuwa darasa 3 nakumbuka.
Mm.
Naenda kuchunga ndama zile, peleka malishoni, alafu narudi jioni kwa ajili ya kuja kukamua maziwa, nazirudisha mama zao waweze kunyonya.
Okay.
Mpaka nafika kwenda darasa la 6 la 5 nikawa nachunga ng'ombe kabisa. Kwa hiyo kipindi nilikuwa naacha kwenda shule, maana shule tena ilikuwa muhimu kwa sababu mimi lazima kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo naacha kwenda shule, peleka ng'ombe 200, ng'ombe 2000, kwa ng'ombe kama 5000, ng'ombe 2000, 3000 kwa wajukuu yani na fimbo zile, peleka ng'ombe malishoni.
Ay. Okay.
Nilikuwa napenda kuchunga ng'ombe. Kulikuwa na ng'ombe na mbuzi.
Eh.
Mbuzi kichwa yani ni ugonjwa mwingine. Kwenda kuchunga mbuzi, kwenda kupeleka mbuzi malishoni, cha mvua kama hiki, malando ni viazi vitamu vile, majani vitamu yamechanua.
Ah, mbuzi mieusho sana. Eh. Eh, majani ya viazi. Eh, yeah.
Kwa mbuzi wakiona yale majani wanakimbia, yani hawashikiki.
Eh.
Kila siku jioni kesi nyumbani kuja kesi. Bwana, hawa watoto wako wamelisha majani yangu ya viazi vyangu, kulisha yani ni mbuzi wao wamekula majani yangu ya viazi.
Usemi wa kulisha yani yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni fimbo za kufa mtu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa sipendi sana kuchunga mbuzi.
Okay.
Napenda ng'ombe au kwenda kwenye mpunga.
Mm.
Unakaa asubuhi saa 11 unaenda shambani.
Okay.
Unaemea ndege kwenye mpunga.
Mm.
Kulikuwa na fimbo fulani hivi ndefu unazichonga afu unachukua udongo na finja ule kule mbele. Kwa hiyo ukija ndege ukipiga wanakimbia wenyewe.
Okay.
So I love haya maisha, kwa maisha mazuri, yani yamenifunza vitu vingi, kuhustle, yani
Yeah. Okay. Okay.
yani hivyo yeah.
Okay. Sasa lakini pia umesema ulilelewa na zaidi baba wa kambo, mama wa kambo, na unajua kwa familia zetu za Kitanzania mtoto wa kambo anakuwa hapati love kama ambavyo mtoto wa kawaida.
Yeah.
Wewe ilikuwaje?
Obvious, ni kawaida. Ndio hivyo, ndio asili yetu.
Eh.
Na mara mwisho niliposema kwenye Forbes, yani ilileta shida kidogo, watu hawakupenda kwa sababu unajua ukishaanza kukua kila mtu sasa anataka mabaya future.
Ah, okay. Yeah.
Mimi wanasema mimi siongelee maisha yangu kumsemea mtu ubaya kama kanitendea ubaya.
Okay.
Ni story ya maisha yangu ambayo najua watu wengine pia wako sasa hivi wanapitia hapo.
Mm-mm. Yes.
Kwa hiyo nikisema lengo langu ni kuwafanya vijana wajitambue na wajue kwamba uko sehemu kama mimi nilikuwepo zamani, endelea kujituma, jikaze, usikate tamaa, usichukie, ni sehemu ya mapito ya maisha.
Okay. Yeah.
Kweli nimeshika wa kambo, kuna kipindi kama hivyo kawaida upendo haukuwepo kwa sababu mtoto wa kambo.
Yeah.
Of course namuelewa, niliwahi kuongea naye akaniambia kwa nini hakuwahi kunipenda au aliwahi kufanya baba wa kambo au kwa nini aliwahi kunifanyia alivyonifanyia ni sababu nyingine ya maisha, lakini
Nani sasa? Okay. Yeah.
Mimi kwenye maisha yangu nilishwa mama kambo pia na babangu mzazi ambaye alinifukuza nyumbani kwa sababu akifika mimi nitakuja kuwa mlisi wa mali zao. Kwa hiyo akampa mzee bwana ndio mtoe.
Ah. Okay.
Siku moja nimeenda shule, natoka shule mzee wangu kachukua nguo zangu akazamishia sehemu nyingine, amia kwa bibi yako.
Ah.
Kwa sababu mama wako kambo hataki ukae hapa. So ni kama kwa hiyo ni changamoto ambazo nakutana nazo.
Mm. Okay.
Na najua na watu wazuri leo na lakini nimepitia hayo maisha pia kama watu wengine ambao wanapitia leo. Na
Yeah.
hii struggle ilipekea mimi nadhani mimi na babangu mzazi hatuko in good terms. Tuna miaka mingi hatujakuwa na mahusiano kwa sababu alinipush katika maisha yake.
Mpaka sasa hivi babako mzazi? Okay, yeah.
Kwa hiyo mimi ni kama kuheshimu chaguo lake, ni kama kuhustle mtaani, kama mimi sana nimehustle na mama yangu, alikuwa ni nguzo yangu kubwa sana kunisaidia.
Yeah. Yes.
Ilifika sehemu wakati naanza kwenda mwishoni mwa high school, wangu wa kambo ndo sasa na yeye akaona huyu kijana kumbe ana mwanga, anataka elimu, mbona tunamfanyia tu mambo sivyo.
Jembe hili, jembe hili. Unajua zile. Eh.
Akaanza kurudi sasa ile kurudi kidogo, anaanza kukuelewa na kukusaidia kidogo, unajua hapa na pale, lakini damage is always done.
Okay. Mm.
Lakini yeah, maisha ambayo tunapitia.
Yeah. Okay. Okay. Haya, sasa tuongee mambo makubwa ambayo umeyafanya so far.
Yeah.
Ambayo of course ndio maana tumewaleta hapa.
Yeah.
Tuanze na Isaya Soma Apps ambayo of course ndio ilianzisha safari yako bila shaka.
Now. Yeah.
Pengine huko nyuma ulianzia sehemu na nini.
Yeah.
Soma Apps ni nini kwa mtu ambaye anaisikia kwa mara ya kwanza leo?
Soma Apps Technologies ni kampuni ya teknolojia kubwa sana Afrika.
Okay.
Napenda kusema this is the next Google from Africa.
Okay.
Na nitasema kabisa kwa hakika kwamba hii ni Google inayofuata kutoka Afrika. Lakini Soma Apps inatokana na maneno machache ambayo tumeunganisha.
Mm.
So many apps.
So many apps.
Tunapata Soma Apps.
Oh.
The vision ya kampuni ilikuja nilikuwa nasoma IFM. Nilikuwa waziri mkuu serikali ya wanafunzi pale IFM. Nikaalikwa kwenda bunge la Ulaya, Ufaransa, kwenda kwenye workshop.
Okay.
Nikapata nafasi kuhudhuria semina moja, alikuwa anafundisha mchumi mmoja wa Marekani. Ni Marekani lakini ni mchumi sasa hivi wa serikali ya China pamoja na serikali ya Ujerumani chini ya mama Chancellor Angela Merkel.
Mm.
Anaitwa Jeremy Rifkin. Akawa anaongelea the third industrial revolution, sharing economy na collaborative commons na power ya digital economy, mobile apps kuweza kutransform jamii na uchumi at a very katika gharama ambayo ni karibu na sifuri kabisa.
Mm. Mm-hmm.
Nasema near zero marginal cost of production. Nikajifunza ongeza biashara za jinsi app ilivyo transform music industry, book industry. Nikaanza kupata naanza kujifunza. Hiyo kwa 2014. Kwa hiyo nikasema okay. By then nilikuwa na idea ya kufanya kilimo mzee baba.
Mm.
Yeah, nikasema no, lakini nataka ni na idea by then nilikuwa na idea ya kuunda scholarship magazine kama hivyo Babu Kubwa, sababu nilikuwa na idea sana ya scholarship, kusaidia wanafunzi kupata scholarship.
Oh, yeah. Yeah.
Kumbe kuna apps. Pia naweza nikaunda app na nikapata pesa.
Mm.
Lakini mimi na idea kibao, sisi kuwa tuna app moja, lazima ziwe app nyingi.
Okay.
Sababu kwanza jamii yangu ina changamoto nyingi na naona habe na uwezo wa kusolve nyingi ambazo ziko ndani ya uwezo wangu kusolve. Kwa hiyo sawa, nilivyorudi nikaanza nilivyotoka chuo mwaka wa mwisho nilikuwa miongoni mwa wanafunzi ambao tulifanya vizuri pale IFM.
Mm.
Kwa hiyo mwaka financial risk management, insurance and financial risk management.
Ulikuwa unasoma nini chuo? Okay. Mm-hmm.
Na wakati na malizia pale IFM, alikuja makampuni yalikuja pale chuo IFM kutafuta wanafunzi bora ili waajiriwe, wanafunzi ambao wanaweza kuajiriwa haraka wako bado wako chuo mwaka ule miezi ya mwisho ile pale.
Yeah.
Na pamoja pale Dina kama link na wale watu, Dina Fakari link na waende fulani hivyo, wakafanya interview, akasema, tunakupenda, uko vizuri sana, safi sana, njoo. Yule muhindi ana akili sana yule jamaa, anaitwa somebody Ali.
Mm-hmm. Okay.
Akanipa nikafanya naye kazi, lakini akanifanya kuwa his right hand person. Kwa hiyo nikawa naenda naye meeting kubwa BOT, nikawa naye anafanya presentations Avic Town, Dege, wenyewe wanajenga Dege kwa NSSF. Kwa hiyo nikawa nasikia napiga jamaa anafanya presentations zake, yani ana present kupewa deals na serikali na different companies, na akifanya akipresent jamaa hawatoki.
Ah, wachomoi.
Ana close deals, ana close, yani so okay, jamaa anajua, nikawa najifunza anapofanya.
Eh.
Kwa mimi 6 months nikasema nakaa na huyu jamaa kwa miezi 6 peke yake.
Mm.
Ila lengo langu kukaa naye nataka nijifunze deal making kwenye corporate world. How do you Watu wakupatie deals au investment au tukavyo. Nikajifunza kwa jamaa na alikuwa willing kuni sababu alinipenda.
Okay.
Sababu akinipa kazi yake mimi nilikuwa na deliver, nafanya kazi na deliver, napenda, afu nilikuwa najiongeza balani. Akinipa kazi nasoma Google, YouTube, kwa nikideliver ni extra.
Ndo ile kazi ambayo nimesoma kwenye Forbes ulikuwa unakula ndizi kila siku au?
Hiyo ndizi kila siku nilivyoanza kufungua Soma App.
Ah, okay.
Huyu jamaa nilikuwa nafanya naye pale kazi kwake.
Okay.
Mara mwisho nakumbuka alinipa deal ya kufanya nzuri sana ambayo mimi nikaenda kwa close deal. Na jamaa anaitwa Avic Town wa China fulani kwa Kigamboni.
Yeah.
Ile kubwa sana, hela nyingi tu yani jamaa akafurahi sana. Niliporudi na cheki na deal imekubalika, jamaa akanipeleka samaki samaki kwa mara kwanza nakwenda samaki samaki pale Masaki.
Okay.
Kwa mara ya kwanza akaninunulia pweza, kalamari na chips mzee, nikaa safi sana,
Sherekea.
Haya ndo maisha.
nikaenjoy sana.
Okay.
Bwana mimi hapo trip uende Zanzibar ukaenjoy weekend hii masafi. Lakini mzee, mimi napokaa na hapo nakaa Kigamboni, umeona uwezo wangu, mimi I can deliver, naweza kufanya kazi. Naomba niongezee mshahara 300,000 hainitoshi. Kwa ngea 300,000 hainitoshi.
Okay.
Hii nikipa lini pango tu hainitoshi, bado pia nyumbani watu pia nasaidia, haitoshi, niongezee. Unataka shilingi ngapi? Mimi nataka niongezee 7. Akasema da, sasa msubiri kwanza niangalie sasa, nakupatia miezi mitatu mbele ya sababu ya maangalizo, close deal nyingine mimi nakuongezea nakupatia 1.5 kwa mwezi.
Okay.
Ila close deal pia nakupatia 10% ya hiyo deal. Kwa hiyo mimi nikasema nini, mimi nikajituma mzee, nikajituma nikafanya kazi pa close deal nyingine kubwa sana na JSE, Johannesburg Stock Exchange, South Africa.
Okay.
Jamaa kalipwa hela nzuri yani. Ile hela imeingia, naomba kwa 10% yangu. Same same game.
Oh.
Pia akasema kununulia chakula Zanzibar trip no 10%. Mshahara hujaongezeka. Nikamwambia mzee, I know my worth. Mimi najua uwezo wangu, najua akili yangu. Yes, nimezaliwa mazingira magumu, hali ni ngumu, lakini nikisoma yani nikiotea ramani unisomi.
Okay.
Nikamwambia mzee, kabla ya hapo nikampa idea, nikampa idea bana, kuna idea fulani ya scholarship ifanya kwenye kampuni yako, wanafunzi wengi wanataka scholarship, nyingi zinapotea kila mwaka Afrika nzima, bilioni 3 dola za Kimarekani, bilioni 3 zinapotea kwenye hela ya scholarship. Kwa wanafunzi wengi Afrika hawajui kama kuna scholarship ambayo ndio waziombe.
Okay.
Chukua tuunde hii hapo. Hapo nilikuwa nasoma masuala ya hapo, yani kwa muda mrefu nasoma online course kwa Coursera, edX, na najifunza kuhusu programming na nini na apps.
Yeah.
Jamaa akaniambia sasa, alikuwa ananitaka, akaniambia hapana, masuala ya hapo hamna, acha nayo bwana, wewe tu focus na hiki, haya hayana maana hayo. Sasa mimi nikaa na kila kija muda wangu wa lunch niko kwenye kompyuta yake, niko nafanya graphic design, nafanya graphics, nafanya UI na UX na yeah.
Oh, okay.
Kwa niko nachora app zangu kwa design app yangu itakuwa from, yani nachora ile footprint yangu hapo itakuwa hivi nini. Sasa hapo ni so hii ndo kaambia akaona na passion. The next day nakumbuka kaenda kwake jioni, akanitumia email jioni. Hey buddy, that idea is really good, but I just found company in the US, they are pitching at Shark Tank. Same idea, so the idea is already done. Akasema what? Kafungua email. Tena na jamaa wana pitch na wakaraise 1 million ya app ya scholarship Marekani. Yeye anatumia email hii, anikisha ishafanyika, achana nayo.
Yeah.
Mzee nikasema na kama app kama Marekani wana app ya scholarship now they are making money, kwa nini sio Afrika? Nikasema mzee, kwaheri. The next day nikaenda ofisini na barua yangu, resign.
Okay.
Resign, nikaanza kudili na Soma App. Anza sasa kutafuta watu. Tafuta, piga simu, nataka engineer jamaa zangu ambao nataka ndio timu nini nini. Kwa nikaenda kwa Bruno Smart Code.
Okay.
Niliona app yake ya M-Pepa.
Yeah.
Kana hii hapo nzuri, aliunda hii hapo ni mzuri. Ngoja nimpe jamaa ndio app yangu ya scholarship.
Okay.
Nikacheki, nikamtumia pale kwa chini namba, nikamtumia mpenzi ajibu yeye mwenyewe. Nikamwambia njoo ofisini tuongee, nikaenda kaongea na Edwin Bruno. Nikamwambia bwana, mimi na app yangu ya scholarship nataka nitengenezee hapo. Nikamwonyesha, nikashaunda design mimi kwenye Photoshop jinsi inavyoonekana itavyokuwa.
Yeah.
Hii ni app yangu nataka unifanyie coding. Akasema ah, hii ni idea nzuri, it will make money. Bonge la idea. Sababu ni bonge la idea, mimi nitakuchaji hela nyingi. Minimum kwa sababu naona una passion nilivyokusikiliza, dola 5,000 hiyo hela unajua hauna sasa hivi.
Yeah.
Lakini mimi ushauri wangu, unda timu ya watu ambao wana skills ambazo wanazitaka, alafu muunde hapo pamoja, unda founders ambao wana engineer, yani iwe na team ndani mfanye hiyo kazi. Ah, ndio pale kuna ushauri kwa maana hivi kwa maana kweli, nikasema huyu kanisaidia. Ndio hivi nikaa mtaani, narudi nyumbani jioni hivi, niko kwenye batoni na nataka nivuke hivi, pap, inaingia email kutoka Bruno.
Yani he cared enough akafanya follow up email ya kuelaborate further how I should go about building my company, my Soma App team.
Ah. Okay.
Nikasoma email nzuri yani inaeleweka yani, nikasema yes. Nikatoka pale the next day nikaanza mtaani, piga simu, tafuta ma co-founder, ma engineer. Piga simu nyingi, nikapata baadhi ya watu ambao nao meeting wengine sehemu mbalimbali naongea nao. One thing mimi kwenye timu yangu watu wengi nilikuwa naangalia kwanza kazi zao zilivyo. Huyu ana kazi nzuri, namtaka huyu huyu.
Okay.
Wengi walikuwa wameajiriwa na kazi zao na nilikuwa ni ngumu kuwaleta kwenye kampuni ambayo sina mtaji, sina pesa, alafu aje kwangu. Lakini mimi nikasema okay, moja nifanye naye meeting one of my co-founder. Nikamuuliza, what is your dream car? Hapo tuko Holiday Inn pale Posta. Mzee, I only have patu na hela kumnunulia coffee na coffee basi. Kofia pale inakuja, kofia pale inakuja kidogo na cashew nuts.
Hapo kamwambia dream car.
Sina hela. What your dream car? Ananiambia, oh, dream car yangu mimi ni Altezza. Ananiambia, okay. Are you sure? Yes. Ananiambia, what if I tell you I'll give you Range Rover in 5 years? Come work for me. I'll give you equity. Sasa how? Nikamwelezea, nikamshorea ramani mimi. Ramani nikamwelezea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, this is journey. Akaelewa. Acha kazi. Alikuwa anafanya kazi, amesoma India by the way, graphics professional, amesoma India, anafanya kazi kwa Wahindi.
Akaacha kazi jamaa.
Ndio chief, alikuwa design matangazo mengi hapa Mlimani, yale graphic alikuwa anafanya yeye. Nikamtoa kule akaja soma hapo. Hapo hatuna mtaji, akaja. Kwa mfano wangu mwingine pia same same, tukaongea naye, really good guy pia anaitwa Isaya, jina kama langu. Kwa hiyo nikaunda team. Team tayari imekamilika. Sina ofisi na kompyuta. Na kompyuta yangu binafsi, Apple yangu, mwingine wote wana kompyuta zao binafsi. Nikamwambia sasa nafanya, nataka tu ofisi ya kufanyia kazi.
Yeah.
Jamaa mmoja anaitwa Chela akaniliki na baba yake moja anafanya kazi, alikuwa na kampuni ya mkopo. Kwa nataka 16, nataka tu 16 milioni nipate, nilipie ofisi, ninunue kompyuta baadhi, nianze kufanya kazi na watu wangu. Anambia nenda kamcheki jamaa. Ongea na jamaa, alikuwa anijui, sio kukutana naye. Hapo mimi na timu yangu tumeshaunda, tumesha code sasa Soma App na app nyingine tunapa kama mbili tumekodi demo ambapo mtu nikimuelezea sasa angalau sana namuonyesha demo bana, hapo itakuwa hivi, nafanya hivi na hivi na hivi. Tukaenda kwa jamaa ofisini kwake. Nakutania kwa mara ya kwanza, nikampitch jamaa idea ya Soma App. Jamaa akamuingia, maana nyingine na nyingine, tuna nyingine, nikamwelezea kuna idea hii ilikuwa inaitwa Wese. Hapo inaitwa Wese. Wese kwa ni idea ya kufanya truck fueling, kama makampuni Wese, kama unataka mafuta kwenye ofisi yako au mauzala au nini, lazima uende petrol station.
Okay, kama wese mafuta manake. Okay.
Au kwa unaenda Mkuranga mafuta yamekuishia, unaweza kutuma pia tukaita gari, afu gari kaja pale njiani kakununia mafuta. Hiyo ilikuwa idea, oil on demand.
Okay. Yeah.
Bas jamaa akaelewa idea ya Wese balaa kuliko Soma App. Akaelewa yani. In 30 minutes aka inject 16 million. Pale pale milioni 16.
Ngapi? 16, okay.
Yani sijakutana naye, hanijui, hajaulizia background yako, yani akanipa,
Akakupa 16 pale pale.
mimi najua uwezo wangu. One of my ability ni kwamba I know how to tell people about my vision.
Okay.
Mimi nikikupa vision yangu mtu kama nimuelewa hachomoki. Yani uchomoki. Sio kama utapenda, kwa sababu before huwa nafanya sana na utafiti na nachotaka kuongea, kwa hiyo nakijua. Kwa jamaa ndio vile akanipa hiyo hela. Kwa hivyo ndivyo Soma App ilivyoanza. Kwa tukaanzisha kampuni inaitwa Soma App. Hiyo pesa tukasajili kampuni, kutoka kampuni ya sheria, sajili kampuni legally nao, tafuta ofisi, mkataba wa nyumba tunao, tukanunua kompyuta zetu za kwanza.
Yeah.
Tuituma hela Afrika Kusini tu kwa Western Union tupate. Mimi nisema, niambia timu yangu hatuna pesa, kwa hiyo we need to be class. Simple office but class. Hatutaka tutumie kompyuta za Windows.
Yeah.
Tutatumia Apple peke yake.
Okay.
Kwa nini nitakwambia? Kwa hiyo nikatuma hela Afrika Kusini kwa mbongo moja kwa Afrika Kusini, nikamtumia hela tumia kompyuta za Apple. Tumia dola 3,000, tumia Apple kompyuta mbili za Apple used.
Yeah.
Jamaa akashangaa kapigwa kompyuta zikuja. Kwa hiyo tukaamua tukalipia ofisi, tukaanza kufanya kompyuta wenyewe kazi.
Okay. Okay.
Soma App ikaanza kufanya kazi. Tukatumia muda wa kwanza tukaanza kufanya research, R&D. Tunaenda kuunda nini? How we will make money? App itakuwaje? Kwa nini tuunde app? Tukaanza kwenda kwa wanafunzi vyuoni kuongea na wanafunzi. Marekani kuna kampuni inaitwa IDEO, ideo.org. Wanafanya user design, user thinking, design thinking. Tukaongea nao jamaa wakatupa hiyo kozi yao hiyo, ndio Soma App. Tukafanya kama 6 months, 3 months tunafanya nao survey Dar es Salaam UD, tufanye user design ya app itakapokuwa na nini. Soma App ilikuwa na vitu kama 9. Scholarship, internship, workshop, conference, sijui Kama vitu kibao yani. Sema research kugundua kwamba wanafunzi wengi wanataka only three things. Scholarship. Wanataka baada ya kutoka wakiwa likizo au kutoka chuo wapate internship au field work, hiyo ni internship.
Yeah.
Lakini pia wakiwa likizo wengine wamekaa nyumbani wanataka wawe exposed in conference ambayo ni fully funded. Focus kuunda Soma App ambayo ni kampuni ambayo nyuma yake itakuwa na app nyingi nyingi. Tukasema okay, app ya kwanza lazima iwe na jina ya kampuni. Soma App. Lakini Soma si app ya scholarship, kwa hiyo na Soma maana ni kusoma. App tuita Soma App. Soma App kwa hiyo ikaanza kutengeneza. Ambayo Soma App ni app inasaidia wanafunzi wa Kitanzania na Afrika nzima kuweza kupata udhamini wa masomo nje ya nchi, ambao ni conferences, ambao ni scholarships fully funded, ambao ni conferences na internships. Kaka, hebu fikiria mwanafunzi anatoka yuko likizo form 6, anakaa nyumbani miezi miwili. Afanye kitu. Wakati jirani pale Rwanda kuna conference ya vijana ambao mwanafunzi yeye anatakiwa akae apply tu kwenye simu, atume na passport yake na ajielezee kwa nini yeye achaguliwe kwenda, na akiqualify kujielezea vizuri anatumia tiketi na kwenda, kama alivyo jamaa anasema, anatumia tiketi na kila kitu, uende ukajifunze, upate exposure na vijana wenzako, ufungue ubongo.
Yeah.
Sema I think vijana wengi, ukiangalia wazungu wengi wanakuja Afrika kufanya volunteerism. Wanakuja kusoma na kustudy idea zetu, baadaye wanakuja Afrika na wana launch idea. Lazima vijana wengi wawe exposed. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo la Soma App. Hapo zingine tukaziweka pembeni, tukadili na Soma App. Soma App tukafanya nayo. Tukawa na ugomvi, so ngumi, yani ule ugomvi wa idea, kipi kiende, nini kifanyike na timu yangu.
Yeah.
Watu walipia au iwe bure. Sasa swali watu wanasema sasa Soma App si wanafunzi wana kipato, kwa nini mnawalipisha, tuwalipishe Soma App? Ilikuwa iwe bure. Sasa sawa, tunaishije? Tunalipaje renti hapa? Tunalipaje sisi, tunakula wapi, tunalala wapi? Tukasema sio issue. Sisi mimi na skills zangu, tuna ndani kwa wanne tuna skills tofauti tofauti. Tukasema launch Soma App iende bure, alafu sisi tufungue service nyingine ya kampuni, tuanze ku run service kwa makampuni mengine. Tunaweza kuunda app ndio, tunaweza kufanya graphic design, kuunda logo ndio, kudesign website ndio, tunaweza kufanya business development ndio, office service kwa makampuni, alafu tuingize kipato kingine kwa njia hiyo, alafu hii iende ili tukaanza ku launch, tukaanza kufanya watu website development, app development, business development, development.
Okay.
Kwa mtu makampuni anatulipa pesa na tunafanyia hiyo kazi. Kufanya kama mwaka mzima nafanya consultation ya kampuni, yani kufanya kazi watu wengine hivyo. Kwa hiyo kampuni Soma App inakwenda bure, lakini kujikimu tunafanyia watu wengine kazi, tunapata kipato kwa muda, ilikuwa ni only for 1 year afu na stop.
Yeah.
In the process tupata kidogo capital kulipia kimu, mudu mambo yetu kwenda na kuendelea kuboresha Soma App. Mwanzo ilikuwa na clash, clash, kila siku na clash.
Okay.
Sababu ya backend zilikuwa ni hazieleweki, hakuna security na nini. Kwa hiyo as we go tukaanza ku perfect, ikawa vizuri mpaka ikawa stable. But then tukasema guys, the vision ya kuunda the Google for Africa sio sisi kwa ajili ya kuwafanyia watu wengine kazi. We need to build our own product.
Yeah.
Kwa nini tusiunde bidhaa ambayo tofauti na Soma App, ambayo direct yenyewe inaingiza pesa? Yaani lazima mtu atransact tupate pesa. So by then mimi nilikwenda China, kusafiri kwenda tu kufanya survey. Kwenda kuona what is there, what can I do. Kwa nikafuatia mji ambao ni wa tech China, unaitwa Shenzhen. Naenda zangu China. Nikaenda China kule, tulipata project moja kubwa sana. Kwa hiyo kwa tuifanye, kwa tukaenda kufanya survey China ya baadhi ya vitu. Kwa hiyo nikaanza kufanya survey watu wengine ambao wanafanya manufacturing, na niligundua kwamba Apple kwa mfano, kompyuta ya Apple software wanafanyika Marekani, Palo Alto, wana software designing, lakini hardware and assembly inafanyika China.
Okay.
Nikasema nataka nijue kwa nini ni China. Kwa nikaenda China kujifunza, nikagundua kwamba kwanza vijana wa Kichina wana utaalamu, wana skills, wana ujuzi ule, yani umaridadi wa ujuzi wa mikono na akili wa kuunda bidhaa wa hali ya juu. Na ni vijana wadogo sana. Maana wenyewe China waliwekeza kwenye vocational training tangu wakiwa wako wadogo. Kwa hiyo mtu kama ni fundi, ni fundi kweli. Yani anaweza akafungua kompyuta hii mashine akaiunda kama ilivyo nyingine hapo kashangaa.
Okay.
Yani wana huo uwezo. Kwa hiyo kwanza na wako wengi. Kwa hiyo kuna cheap labor nyingi. Kwa hiyo kwanza ni wana skills ya hali ya juu, bei ya kutengeneza ni rahisi na wana precision. Si yani akiunda mtu mmoja na mwingine ni on point, hakuna kubabaisha babaisha. Nikasema okay, tu launch hiyo idea yetu nyingine ambayo ilikuwa ni smartwatch, ambayo now ni product. Kwa tukaanza kufanyia development huko nyumbani, we spend like a year kufanya development ya software design yake ilivyo.
Ambao hii hapa ndio Soma Fit yenyewe, ambayo hii ni version ya mwisho ambayo iliingia sokoni, lakini hii ni version ya 8.
Aha. Aha.
Tulikuwa hapo nyuma tuna version kama 7 ambazo tulizifanya. Hii hapana, hii cancel, haifai, hii hapana, haifai, haifai, hapana, haiendi. Mpaka tukafikia hii tukasema nao hii inaenda, basi ingie sokoni.
Ambayo ndio hizi. Ama hii ni ya kwanza.
Ambayo hii ndio version ya kwanza ya Soma Fit. Yote hiyo mbili ya kwanza, hii ndio version ya kwanza ambayo kuna black and white na kuna ambayo ina colored na kuna ambayo sio colored.
Okay.
Yeah.
Na hiyo nyingine hiyo.
Sasa hii ni Soma Fit, hii ni version ya pili ambayo hii inaingia sokoni mwaka huu, mwisho mwaka huu. Hii unaona huyu jamaa hapa kavaa sare aliyovaa. Nigundua kuna wateja kama hawa hawezi kuvaa Soma Fit kama hizi, wana mambo yao kama haya classic.
Okay.
Pia na wao mzigo hiyo ni smart na watengenezea kitu kama hiyo. Hiyo mzee hapo ndani.
Ikoje? I mean, si ni saa by the way.
Hiyo ni saa, ni smartwatch.
Okay, lakini ina nini unapata?
So ndani unapima blood pressure, heartbeat rate, calories, distance uliotembea, get your SMSs.
Ah.
Now you can view some of your pictures ambazo umechukua kwa simu yako. You can take, kwa mfano unataka kupiga selfie kwa hiyo saa yetu ya Soma Fit, selfie.
Hii inapiga hii. Hii inapiga selfie, alafu ametengeneza Mtanzania.
Yeah, kwa selfie unachokifanya wewe, unafungua kamera yako, baada ya kufanya sio kubonyeza pale, unafungua kamera yako afu unafanya mkono una shake hivi. Inapiga selfie fast yani.
Ah.
Yeah, yani kama hivyo yani roho safi. So hii ni mwanzo, lakini ndani yake kwa mfano uingia, hii ni version mpya ndani. Kuonesha hapo utaangalia, tunafikiria kuna watu ambao tunajaribu kuongea nao kuona kama vile tunaweza kuwa na partnership nao. Kwa hiyo tunafikiria kuweka third party integration. Kwa mfano sasa hivi tutaruhusu other company kama vile Mtabe, Nala Money ya Benji Fernandez, na Shule Direct ya Faraja Nyalandu, Millard Ayo na app yake, watu wenye hapo wote waweze kutumia Soma link na Soma Fit, kwamba utaruhusu watumiaji wa app yako nao kuweza kupata update zako zote kwenye saa yetu ya Soma Fit.
Okay. Yeah. Okay. Kwenye oh. Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo tukikaribia ku launch tutaongea nao wahusika wakiwa willing, tutawapatia API zetu, tutafanya integration.
Okay.
Watu wao watakuwa wakivaa Soma Fit, unashangaa huko hapa Soma Fit una scroll kupata maswali ya Mtabe hapo kwenye simu yako unasoma, unajua okay, sawa wanafunzi hao. Umeona? Kwa hiyo ni mwendelezo ambao tuko nao sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani tutaingia sokoni hivi karibuni mwaka huu, sababu tunafanya sasa hivi logistics, tutafanya logistics.
Okay.
Mfano sasa hivi jana timu yangu walikuwa Zambia wanafanya logistics kwetu, tuna sasa hivi South Africa, Namibia, tuna Congo, South Sudan, tuna kuuza Zambia. So mzigo utakuwa unatoka China unakwenda maeneo hayo yote kwa ajili ya kufanya sales.
Okay.
Yeah.
Sa tugusie kuhusiana na smart speakers by the way.
Naam.
Niliziona zibonge designs kali nini, nikakupongeza, nikarepost.
Asante sana. Asante sana. Ndio.
Zenyewe kwa ufupi ni ulikujaje na idea hiyo?
Sema idea ni kwamba kwanza tumekuwa na malalamiko sana, tunaongea muda mwingi chini kwa chini sana na Given na wenzetu kwamba tuna Afrika tuna innovations nyingi sana ambazo ni kwa ajili ya Afrika, lakini kwa bahati mbaya sana watu wengi wamekuwa kutoka nje ya Afrika wanakuja kuinnovate kwa ajili ya Mwafrika.
Okay.
Sababu Afrika ni sisi tuna watumiaji wa bidhaa lakini sio watengenezaji na wamiliki wa zile bidhaa. Na mpongea umiliki sio tu ni kumiliki akimiliki patent, copyright, kumiliki kila kitu na kumiliki intellectual property ya hiyo bidhaa yenyewe. Na niliona walivyolaunch Alexa, nilikuwa nasoma kozi moja Sweden mwaka 2017, the Swedish Institute Management Program, simple. Na nikaenda kampuni moja ya teknolojia inaitwa Cybercom, na nikajifunza katika darasa langu, nilifunzwa jinsi Alexa walivyo launch Alexa. Alexa walivyo launch Alexa hakuwa na Alexa, walikuwa na idea wanaifanyia kazi kuja kamilika. Waka launch, wakaanza kusema tayari tunauza, you can do this na nini. Basi watu wakachukua shipments za kwanza wakawa nazo baadhi for demo, lakini ile Alexa ilikuwa haifanyi kazi. Mtu alikuwa akisema okay, Alexa play music, ina mic ya kusikia, alafu mtu kule backend yao ya Amazon kavaa nani earphones, mtu akiongea watu wengi anasikia, alafu anaongea, alafu unasikia speaker anaongea, kumbe mtu anaongea, ni yuko mbali anaongea. Kwa hiyo trying to see inafanya kazi, watu wataipokea itafanya kazi. Wakasema Alexa ilivyokuwa launched was more of a first sample, watu wataipokeaje, na mapokeo yakawa ni ya ajabu makubwa. So waka speed up kwenye kutengeneza hiyo teknolojia yao na waka launch. Na kampuni, na baadhi ya kampuni iliyofanya Alexa iende, kampuni ndio iko Seattle, inaitwa Jargons, ndio naunda AI, inaitwa Jargons, wako Seattle Marekani.
Wakapush kabisa, na sasa nadhani Amazon kakawakwaa wale jamaa, wakapush, wakalaunch Alexa ikafanya kazi. Leo unavyoongea na wewe kuna Alexa, kuna Google na wakalaunch baadaye Google Home. Huu ndio future ya ulimwengu, AI na artificial intelligence, ushaelewa? Na ukiangalia kwa Afrika na kuonyesha issue moja. Leo kuna dada mmoja ni mwanamuziki wa gospel, ameimba nyimbo nzuri sana ni, lakini yeye tangu launch wimbo wake najua wala shilingi moja hajatengeneza. Na amelaunch huko YouTube peke yake. Lakini Marekani mtu akilaunch wimbo wake ndani ya wiki kaingiza millions. Sababu nilivyokuwa Marekani nilikuwa nafanya survey ya streaming app za music.
Okay.
Acha ambayo tunajua YouTube ipo, wanapewa huko YouTube free, lakini naongea na wewe hapa YouTube wana YouTube, wana play music ya YouTube. Wana app ya music ambayo yenyewe kwa ajili ya music, wanauza music huko ndani.
Yeah.
Kuna Pandora inapiga music, kuna Boomplay for Boomplay, kuna Amazon Music, unaifahamu Amazon Music.
Mhm. Kuna Apple, Spotify, kibao.
Kwa hiyo kuna Apple Music. Ushaelewa, kuna Spotify, kuna SoundCloud, sawa.
Yeah.
Unakuta kuna bado kuna YouTube Music pia, bado kuna ipi inaitwa YouTube Music ambayo unaweza kama kupiga video au audio.
Yeah.
Na pote huko watu wanatengeneza pesa hawa watu.
Yes.
Na sisi Afrika tumelala tu, tumekaa. Vijana wengi ni wanamuziki. Diamond alifanya .com, sijui maisha wapi. Wanamuziki wengi wanaunda muziki ndio vijana wasema hivi kwamba katika vijana watano mmoja ana ajira.
Yeah.
Na amekaa tu hana cha kufanya. Lakini ana kipaji, he can tell stories. Anaweza akaeleza stories za Mwanamaluni mpaka akasema yes, yule ndio mwenyewe.
Yeah.
Sawa eh? Na ukalipia.
Yeah. Okay.
Lakini Afrika hakuna infrastructure. Tunategemea mzungu au mchina aje ndio afanye. Kwa Kaya ni picha kubwa sana. Kaya tu ni kifaa ambacho baadaye kitakuja kufacilitate huduma nyingi sana kwa ndani yake. Ni smart speaker kama zilivyo Google Home na Alexa.
Ah. Okay.
Tumetengeneza wenyewe design timu yetu ndani. So co-founder wa kampuni hii ni mimi na Mtanzania mwenzangu anaitwa Donald Lusimbi.
Mhm.
Donald Lusimbi ni Mtanzania ambaye I think amekuwa Marekani kama miaka 10 hivi, anafanya kazi Silicon Valley, anafanya kazi LinkedIn, Square.
Yeah.
Is top notch.
Okay.
Is top notch, yani lakini yuko kule huko huko mzalao, lakini afisa mkubwa sana, yani mkubwa sio tu kwa ukubwa, lakini kwa skill wise.
Afisa mkubwa kule. Eh. Ah, okay, yuko vizuri.
Skill wise, alafu kwenye cheo alichonacho pia ni hapana, hajasoma Bongo.
Kasomea Bongo. Kasomea kule kule.
Hajasoma Bongo, amesoma ulimwenguni huko.
Okay.
Kwa muda mrefu naye alikuwa na utashi na anawiwa na ana kiu ya kuja aona jinsi gani anasaidia Tanzania, anasaidia nyumbani na anajua vitu vingi, lakini sisi kusaidia mtu, yani watu wako tayari. Akija hapa akitaka kufanya vitu watu hawaelewi idea zake, wako chini. Sasa akawa anaumia kama nina ujuzi wote huu na vitu vyote hivi, lakini siwezi kwenda nyumbani.
Mhm.
Kwa sisi tumekutana naye over a year ago, I think tumekutana naye over a year ago, tukawa tunaongea ongea kwa muda mrefu, tuongea naye, kusomana kwa kama I can work with him. Mimi by then nilikuwa nafanyia kazi, nilikuwa mimi na co-founder wa kwanza ambaye ni Mchina.
Okay.
We've been working on Kaya kwa muda wa mwaka na kitu hivi before Donald join kwenye team. Then baadaye Donald kama join, so together like for a year we've been working on designing the app underground, designing the software. Mimi ninavyokuambia Kaya inaongea Kiswahili.
Okay.
Kaya sasa hivi tunafanya like patent everything we have. Kaya itakuwa tunatafuta Mwafrika ambaye tutamtumia sauti yake ambayo ana English ya Kiafrika, lafudhi ya Kiafrika, ambaye ndio itakuwa sauti ya Kaya. It's purely African. Imedesignwa design concept ya Kaya. Chini kuna mbao na ile text ambayo unapa, yani design concept kuanzia research ni everything is about Africa and Africa.
Mhm.
So ni kwanza ni smart home kwenye African homes, then African accent. Sababu mimi leo naongea na Alexa, mimi English yangu kumbe kasoma Kenya na English nzuri kuzidi mimi.
Eh.
Sijui mzee by the way. Jamani, leo nimejua leo.
Hiyo primary.
Anyway, sasa mimi mzee Kenya mwanangu, English ya Kenya mwanangu tofauti. Hiyo wewe usiulize kwaje. Mimi English yangu naongea nikiongea kwa Alexa, mimi natumia Alexa.
Okay.
Alexa yangu nyumbani kuna vitu vangu wale I didn't get that. I didn't get that.
Akuelewi yani.
Nimeongea Kizungu lakini lafudhi yangu inabidi nijipange nitafute sawa sawa yani hadi aelewe.
Eh.
Lakini Waafrika wengi tuna English kama hii, ndio lafudhi ndio hii.
Yes. Yeah.
Sisi sio wazungu, na wazungu wenyewe Marekani pale wana accent tofauti. Wazungu wa California na wa Seattle ni tofauti, yani tofauti, yani hawana English moja.
Mm. Yeah.
Kwa tumeunda Kaya ambayo itakuwa na African English accent kwa ajili ya Afrika, lakini ndani ya Kaya baba tunaangalia kwenye music, streaming music, tunaangalia kwenye podcast industry.
Aha. Mhm. Okay.
Umeona, ambali na Kaya kuwa ni umeona speaker, lakini Kaya is a smart home technology.
Mhm.
Kaya sasa hivi tayari tuna smart locks, tayari tuna smart locks, tuna smart lights ambazo unazicontrol na Kaya ambayo taa tano ndo light na anawasha taa.
I say.
Ukiambia Kaya open the door, itafungua mlango.
Okay.
Hapa tuna app ya Kaya na hapa nikifungua hapa app yangu ya Kaya nitakuonyesha kwangu nimelink nyumba yangu na Kaya, everything ndani nje nimelink yake. I see my house wherever I am.
Ah.
Sasa bado tuna launch, tunafanya testing, so public Consumption, lakini tayari ni smart home kutokana na milango smart ambayo unaweza kufungua.
Okay. Yeah. Yeah.
Niko kwangu, kwa mfano kwa kufunga nyumbani, unapigwa simu na mama yako, niko kwako, kutoka kijijini, wewe haupo. Kwa hiyo ukiwa huko na simu yako unaamua kumfungulia mlango, tap, mlango unafungua, anaingia ndani. Na unaambia oven yako, unaambia ingia kwenye fridge, chukua sausage kwenye oven, alafu kumbe una command oven heat for 10 5 minutes.
Ah.
Alafu unaambia toa kula.
I see.
Unaelewa? So anasema for given iko sahihi kwamba Afrika internet bado tuko nyuma sana kwenye internet, lakini mimi naangalia mbele ya safari.
Okay.
Na mbele ya safari ndo kuangalia mtu wa Amazon, unaangalia mbele siku zote.
Yeah.
Tunajenga kwa sasa hivi, lakini pia tunaangalia mbele. Mbele ni kwamba Afrika, serikali za Afrika zimeshika mikopo, kwa mfano Senegal, nitoa mfano Senegal, imeshika mikopo nyingi makampuni ya Marekani, mojawapo ni Facebook, kwa ajili ya kufunga fiber network Senegal nzima na Cameroon na nchi francophone. Anafunga fiber. Sasa ndio maana utaona leo makampuni kama Facebook, Google, serikali zetu hazitoi ushuru kwa sababu tunatoa msaada kwa wale watu, alafu anaambia bana, hii kampuni hii ingie fanya kazi hapa. Kwa Afrika baadaye itakuwa na internet kwenye kila sehemu unajua wewe. Itakuwa na internet mpaka vijijini, itakuwa na internet.
Okay.
Lengo la internet sio ili mpate muingie WhatsApp na Facebook. Hawa wanaunda biashara, wanaunda soko lao, wanaunda biashara yao. Leo Amazon inataka deliver bidhaa zako mwenyewe, sio kutoka Marekani hapa kwa Afrika mwenyewe na ndege zake. Na sasa hivi ana ndege kibao kwa launch. Kwa they are building internet for free for Africa for their own consumption.
It's not charity.
Sio charity, it's a business.
Yeah.
So we think we see the same way.
Kurahisisha biashara zao.
Na sisi in the same opportunities we're building our own technology for Africa.
Yeah.
Tumepartner na Wachina ambao jamaa wana skills kama AI, engineer wa AI ni Wachina.
Wa hii Kaya.
Wa hiyo Kaya ni Wachina na mtu mmoja ni Mghana.
Okay.
Hardware yetu Donald pamoja na mtu mmoja ni Muhindi. Wote tumeunda timu kufanya kazi pamoja. So tunavyowaza ni hivi, Afrika inajengwa na nani? Tulikuwa tunasoma high school kwamba lazima ufanye transfer of technology. How do we do that? Lazima tupartner na watu wengine ulimwenguni popote walipo, tuone teknolojia zimilikiwe zije kwa ajili ya Afrika. Kwa Kaya ni kampuni ya Afrika, imesajiliwa Marekani, sio Tanzania wala sio popote Afrika, imesajiliwa Marekani.
Okay.
Lakini soko letu ni Afrika. Na Jumia, nasema hili jambo kwa sababu ni experience.
Jumia.
Nitakuwa mtu ambaye sina akili to do the same things over and over. Nimefungua Soma App na Soma Fit. Soma App iko Soma Fit, we have possibilities ya kutengeneza revenue sasa hivi na Soma Fit kwa Afrika in a month more than 1.5 million kwa mwezi.
Okay.
Lakini kwa serikali ya Tanzania ambayo tunayo, well, sera hazituruhusu sisi wajasiriamali kuweza kuinnovate vizuri. Sisi day one unafungua kampuni yako, unafanya R&D ya Soma Fit, ya paying tax. Cha leo nataka kukomoe wewe. Mimi mzigo wangu umeingia airport wa kwanza Soma Fit, umekaa bandarini almost a month na kitu. Ibidi mpaka Marehemu Ruge anisaidie mimi kwa kuongea na waziri mkuu na watu na mzee mmoja TRA pale, mzigo wangu utoke.
Oh.
Na kila siku ninavyokaa bandarini nalipia gharama ya ushuru.
Gharama inaongezeka. I see.
Na hii ni nchi, mimi ndo napiga kura katika nchi hii, sio hao Wachina, sio hao wazungu.
Yeah.
Lakini kipaumbele ni hao investor wengine. Sisi wabongo ngozi nyeusi wanatudharau, wanatubia kwenye kura. Sawa, haina shida.
Okay.
Kwa hiyo nikasema kama ndio hivyo, we have so many ideas mzee. Why can't we put the same egg in the same bucket? Twende Marekani, tumelaunch Kaya, tunapoongea sasa hivi tuna more than 3 investors wakubwa kabisa na hela ya maana, sio hela ya maana.
Ah.
Yaani sababu mazingira tumelaunch, tumefungua State of California, tumepewa permit na certificate ya kudevelop Kaya for free without charges or taxes for the next 2 years. Shaelewa? No tax, nothing.
Oh.
Shaelewa? Na bado investor wote wanakukimbia tayari in their market wanaelewa. Na sisi soko letu la Kaya ni Afrika, sisi Tanzania, na muhimu siongee kwa aibu kwa sababu lazima Afrika ifunguke, viongozi wafunguke. Hapa akasema given we need few companies. Wewe kama umeoka mwanasiasa, kwa mwanasiasa usione hivyo wajasiriamali au wateki, wasaidie na lakini infrastructure wafanye kazi. Ghana kwa mfano Tunisia wameweka startup policy ambayo inaruhusu mwanafunzi akiwa chuo, akitoka chuo, serikali yako ya Tunisia inapatia wanafunzi wao mshahara kwa muda wa miaka 3, wafocus kujenga startup yao ikue. Wafanyakazi ambao wanaamua kuacha kazi serikalini wafungue startup zao, serikali inawalipa mishahara yao for 3 years mpaka kampuni zao launch. Kwa nini? Wanajua future ya Afrika inakwenda kwenye teknolojia na lazima Waafrika wa innovate. Ni aibu, na nasema ni aibu kumtegemea mzungu kutoka Microsoft kuja kusolve tatizo la chanjo la Tanzania Wanafanya hivyo sasa hivi, au tatizo la maji ya Gongo la Mboto, au tatizo la mafuriko la pale Mnazi Mmoja pale kuna maji yanajaa pale.
Yeah.
Wale kuna Watanzania ambao wakiwezeshwa kwa mazingira bora, sera, pia na watu ambao wana pesa wakainvest kwao, tunaweza kujenga teknolojia za Afrika kwa kushirikiana na watu wengine wa ulimwenguni, na tukamiliki huo uchumi, tukamiliki teknolojia, tukiuza hivi. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, gharama ya mauzo kwa mfano ya Alexa 20 launch Alexa ilikuwa kwenye dola milioni 1. Ninavyoongea na wewe sasa hivi wana close mpaka 1 billion. Haina problem.
Kwa mwaka hiyo?
Yeah, no, kwa mwezi, sio kwa mwaka, kwa mwezi tayari.
Kwa mwezi. Ai.
Sio tu hauzi tu speaker. Service nyuma yake kuna music, kuna podcast, kuna matangazo, kuna nini.
Vitu vingi, yeah.
Yaani, it's a big business. Na ndio ulimwengu unaelekea huko.
Okay. Okay.
Kama Afrika 70% ni vijana, asilimia wengi watakuwa na smartphone. Kwa hiyo Mtabe na Isaya na Benji na kila innovator ambaye yuko Tanzania ana soko kubwa.
Okay.
Lakini watu wetu hawatupatii kipaumbele. Sisi, mimi nimekwenda TIC, Tanzania Investment Center, kuomba incentive ya kusoma fiti ili nisipe ushuru mkubwa kama ndio nafanya. Na lengo langu mimi ilikuwa ni kiwanda changu cha China ambacho nilipewa China na plant nzima nilipewa kule na Wachina.
Okay.
Na watu kule wanafanyia kazi. Kwa hiyo plant nihamishia hapa na baadhi ya Wachina waje hapa wafanye kazi. Nichukua wanafunzi DIT na MIT, naanza kutransfer skills ya kufanya assembling. Nikaambiwa kwamba hatuwezi kupatia incentive kwa sababu wewe 100% kwamba inabidi kampuni yako iwe na investor wa nje. Nikamwambia hapana. Oh, mpaka uwe na mtaji wa kiasi fulani. Nikamwambia huo mtaji tayari nao. Mtaji wangu tayari unao upo, ndio maana nafanya assembling China.
Yeah.
Lakini nikanyimwa.
I say.
Mchina akatoka China akaanza kufungua pale akaweka duka la kuuza nguo, anasema ni kiwanda, akapewa TIC incentive. Sio rahisi, hiyo sio Magufuli. Ni mtu ndani ya TIC anataka tumpe rushwa anipe kibali cha TIC.
Yeah. Okay.
Never.
Okay.
Nitatoka Tanzania nitakwenda Nigeria. Mimi ni Mwafrika.
Okay.
Nitatoka Tanzania nitakwenda Kenya. Mimi ni Mwafrika. Kwa hiyo nasema hii kwa sababu ndio tumetoka mbali, tumestruggle na hakuna sehemu ambapo tumesaidiwa.
Yeah.
Ni wewe ukutana na mtu mwema wadogo nzuri, chukua shilingi kadhaa. Basi system ya nchi iruhusu hivi given, anasema vijana wengi ana inspire waweze kuwa na idea zao wenyewe, lakini wenyewe idea zao wanakwenda baada ya hapo system yetu haitusaidii, haina mazingira sisi kwenda mbele.
Iwe friendly, iwe rahisi. Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo Kaya imekuwa launched kwa ajili ya Afrika. It's an African Smart Home Technology Company. Tunaangalia Afrika Kusini, tunaangalia Nairobi, tunaangalia Tanzania hapa. Kwa hiyo as we move forward, wakati wana Rais Magufuli na timu yake wanaamua kubadilisha sera na mazingira sasa kwa kuendelea kama mazuri na bora kwa sisi wa local innovators. Until wakifikia hiyo sehemu, baadhi yetu tuendelea kufanya innovation, hata kupatia idea watu wengine wafanye sehemu zingine ambazo zinafanya. Maana hapa kwetu ni ngumu sana.
Okay.
Unaelewa?
Okay.
Na hiyo ni upande mmoja wa Kaya, lakini sifa kubwa ya Kaya ambayo nitakwambia ambao watu wengi hawafahamu na ningependa wafahamu. Afrika sasa hivi inaongoza kupata magonjwa ya mental health. Mental health, vijana wengi stress ya maisha, hakuna ajira, maisha ni magumu, kuna maradhi, kuna magonjwa, kuna family breakup, kuna vitu kibao ambavyo vinafanya vijana wengi, na hasa mashuleni, hata nyumbani hatuongelei.
Afya ya akili.
Ukionyesha weakness kwenye mental health, wazee wetu, uncle au baba atakupiga, most uncles mimi anaambia, "Hey man, tough, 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 come on, be a man, be a man, eh? Sio wiki bwana, sio wiki." Kumbe kichwani kwangu I'm messed up. Yani niko vibaya yani.
Yeah. Okay.
Sina
Hawaamini kwenye mental health.
Yeah.
na mtu ambaye anaweza kuongea naye kukusaidia.
Okay.
So we are working on our technology ambapo Kaya will be one of the biggest thing kwenye afya ya Afrika, ni kwamba tunataka kijana wa Afrika aweze kuongea na Kaya one on one. Kaya yuko pale mbele, unaongea nayo. Tumeweka two way conversation.
Yeah.
Nijisikia niko hivi, mimi nahisi na anxiety, nahisi na hasira, sijielewi, nashindwa kulala labda, na wazo hivi na panic, yani I can't focus. Kaya ina identify these symptoms in together na kaambia this might be 1 2 3 thing.
Oh.
Alafu what Kaya can do for you, either urecommend kwa practitioner ambaye ni mtaalamu wa mental health, alafu unaweza kuongea naye virtually, sio lazima umuone, through Kaya.
Yeah.
Kwa hiyo mnaongea through Kaya, anakusikiliza na wewe unamsikiliza.
Okay.
Unaelewa? Lakini pia mbali ya hiyo idea ya Kaya, lakini pia unaona Marekani mtu wale ma drugs addict au ma alcohols, wao wana zile AA groups ambao mnakaa in lounge hivi mnaongea, bana, I struggle with this, I struggle with this, and Kaya is also built on same with an almost the same approach, AA group approach, whereby kwa hiyo kama una mental health, assume umetoka kazini afu na stress, boss anakuzingua, mshahara mgumu, nyumba inakuzingua, and uko messed up.
Yeah.
Unaingia kwenye Kaya, unaanza kuongea na Kaya, unafungua fungua Kaya, open mental health channel. Alafu unaingia pale unakuta Skywalker yuko pale anaongea, wamuonani. Kwa hiyo watu wanaongea kuhusu struggle zao Bila anonymous, kama kujua nani unaweza kujua, wanaongea bana, mimi pia na struggle na hii na hii, lakini mimi pia I went through this, lakini this is how I use. Kwa hiyo unasikia ambao wana go through the same thing you're going through, kwanza unafahamu kumbe siko peke yangu. Lakini cha pili, ambao wamepitia hatua na wamepona na wanavyoongea jinsi gani wao wameweza, nini wamekifanya wakaweza kuwa stable na kubaki kwenye the health mental situation ya focus zaidi.
Okay.
Lakini pia Kaya inapatia nafasi Mtabe. Mtabe wanafunzi wanauza maswali kwa kutype. Yeah. Na hii na sababu kama nitawaambia Mtabe sasa hivi Kaya tutafanya integration ya all other African startups. Unaweza ukalink app yako kwa mfano Mtabe na Kaya. Baadaye wanafunzi wako kutoka shule akaenda tuition, achana na tuition. Tuition yako hivi ni Mtabe. Wewe umeingia Mtabe kule umesubscribe kwa mwezi au yearly subscription, unaambia mwanafunzi anaingia Kaya, what is Majimaji War? Can you take me to Mtabe Shine? What is Majimaji War? Mtabe huyo anafungua anakupatia majibu. Na Majimaji War was wow, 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 yani anakupa historia, anakupatia majibu yani. Oh, Kaya, what is 2x plus x minus y? Math. Kaya anafanya hizo kazi.
Okay.
Kwa hiyo tunaangalia integration kubwa kwamba tunakuelekea Afrika, vijana wanaongezeka, lakini hatujengi madarasa mapya. So the next school for Africa, the next level of school for Africa, the future of school is smart home schools, whereby umekaa nyumbani Mtabe anakufundisha, umekaa nyumbani Kaya, through Kaya Mtabe anakufundisha, through Kaya Soma anakufundisha. Unaelewa? That's our biggest vision for Africa. Tunaangalia hawa vijana wengi ambao wanakuja hawana sehemu ya kwenda kusoma wote, hawana hiyo exposure ya juu. Lakini sio wote tuende kusoma nani Sky darasani. Sasa hivi huko na watu ambao hawajaenda darasani. Huyu jamaa kasoma coding since yuko nyumbani, yani yuko primary, yuko sekondari, anasoma coding, hajaenda chuo mwenyewe mwenyewe. Huyu jamaa akienda Google sasa hivi anabonge CV, wanamchukua wanamkimbilia, maana ni kichwa. Kwa nini?
Yes.
He's self-made tangu yuko mdogo, sio darasa iliyomtengeneza. Kwa hiyo the future of a school ni kwamba wanafunzi wengi wataweza kusoma through Kaya wakiwa nyumbani, wataplay music yao, watalipia music subscription, watafanya shopping Kaya. Buy me something, buy me electricity, pay through Nala account. Kaya anakata hela kwenye Nala, alafu Kaya moja kwa moja ana link umeme wako kwenye account yako ya TANESCO. Why? Kwa sababu nimesema Kaya is a smart home. Sisi tutakuwa na sasa hivi tunamaliza kudesign, we have our own TV, we have our own AC ziko tayari, we have our own locks, like tunafanya like full, like the new team ambao wameingia sasa hivi au ni ma designer au ni wa team.
Ah.
Kaya tumepata nafasi ya kuwa na ma designer ambao ni maprofesa wa chuo cha design California wakubwa sana, ambao wamedesign kama mfano nini Halo speaker fulani, Halo mic fulani, zile Halo za wa design Halo ndio wasanii ma designer wa Kaya, watu wakubwa sana.
Ooh. I say. Yeah.
Sasa hivi wana design oven, wana design majiko kwa ajili ya Afrika ya gas, and we are going all in.
Okay. Oh, yeah.
Yani hii na naongea yani hii tuko covered by blood and grace and God na kila kitu.
Okay.
Yani hii haina kufeli, anasema kama bwana haina kufeli, hii haina kufeli, haina kufeli.
Haina kufeli.
Yani ni moja moja tunatoboa.
Okay.
Sababu sisi hatukubali. Kwa nini sisi tu Afrika tuna soko alafu Jumia anakuja hapa anakwenda IPO Marekani, soko la Afrika, sisi don't own anything.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Guys, muda ndo hivyo umeisha kabisa na tungependa kuongea mengi, lakini nikusisitize tu kwamba nilikuwa naongea naye ni Isaya Yunge ambaye product zake ndo umeziona kama hizi hapa. Hizi loko zipo, yani mtu akitaka kutafuta wapi zitauzwa?
Zipo, tunauza hapa zipo, tunauza, unaweza kuorder online, tuna store pale Posta, House of Wisdom ni bookshop ziko pale.
Okay. Our House of Wisdom.
Au wape namba.
Au unaweza kupitia namba ya simu pia unaweza ukaorder, lakini vizuri zaidi uorder kwenye www.somaapps.com na pale Soma Fit chini kuna form pale, unajaza pale, unachagua rangi yako, maana kuna rangi nyingi, rangi unataka wewe na namba yako ya simu pia tutakupigia simu, tutakuletea wewe ulipo popote pale Dar es Salaam.
Okay.
Tunafanya delivery sasa hivi.
Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So fanya kusupport ugunduzi, ubunifu wa Tanzania. Kwanza yani bado na maluelue kutokana na mipango ya Kaya ilivyo.
Asante.
Yani kama sijielewi yani kwa ukubwa wa idea ulivyo, lakini kwa sababu tayari nishaona mfano kupitia page yako ya Instagram, speakers ilivyo, ambapo of course kumbe ni kitu kidogo sana katika idea nzima ya Kaya.
Yeah. Ndio.
So I'm very proud na unachokifanya na kila laheri kwa damu ya Mwenyezi Mungu na baraka zake, kila kitu kitafanikiwa.
Asante sana, asante sana. Yeah, asante sana. Yeah. Naomba niwapongeze Donald Lusimbi na Wang Hong Wong.
Yeah.
Hawa wafundazi wangu hawa jamani, balaa balaa, vichwa balaa.
Okay. I say.
Hawa jamani vichwa balaa sana.
Peleka salamu zetu kwao, I say.
Sawa, nashukuru sana tutawafikia nao.
Kazi nzuri. Given, asante sana pia kwa muda wako. All the best katika kuiboresha MyElimu pamoja na Mtabe kwa idea nzima uliyozungumza, jinsi ambavyo unataka kutengeneza wanafunzi wa sekondari smart ambao wanaweza wakapambana katika soko la ajira huko baadaye ama katika elimu. Kila laheri katika mikakati hiyo pia.
Asante.
Na kushukuru pia wewe ambao umekuwa nasi hapa katika Smart Talk. Wanapatikana vile vile Instagram, Isaya Yunge ni hivyo hivyo.
Isaya Yunge hiyo.
Isaya Yunge haina mbwembwe. Given Edward,
Givenality.
Ina mbwembwe hii mzungu huyu.
Givenality, au sio?
Vizuri bwana.
Hadi katika session nyingine tena ya Smart Talk, kwa heri.